Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika vilabu mbalimbali ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika mataifa tofauti tofauti ambayo yanapatikana katika bara la Afrika. Na habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ambapo kwa hivi sasa ipo katika mchakato wa kutafuta viongozi bora katika klabu ya Simba Sports Club ili waweze kurudisha makali yao katika bara la Afrika. Ni mara baada ya kuangukia kombe la shirikisho, mashindano ambayo yanasimamiwa na CAF. Hii ni mara baada ya kumaliza nafasi ya tatu kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na hivyo kuweza kuangukia kombe la shirikisho, ambapo tunajua kwamba mpaka hivi sasa Simba haitoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na hiyo imepelekea baadhi ya nyota wake kadha wa kadha kutakwa na vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka katika chanzo cha kuaminika ni kuhusiana na nyota ambaye ni nyota kweli kweli katika kikosi cha Msimbazi, ambaye inasemekana mpaka hivi sasa nyota huyo ameweza kusaini mkataba na timu kubwa barani Afrika. Nyota huyo ambaye ni mchezaji wa DR Congo. Nyota huyo ambaye timu yake ni DR Congo alipokuwa katika maandalizi ya kushiriki mechi ambazo ni za kufuzu kombe la dunia kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, timu yake iliweza kutia kambi katika nchi ya Morocco katika jiji la Rabat, ambapo ndio makao makuu ya klabu ambayo nyota huyo anahusishwa kwenda kujiunga na klabu hiyo. Nyota huyo ambaye ni mlinzi wa kati wa klabu ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la HENOCK INONGA Baka ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili na timu kutokea pale nchini Morocco ambayo inafahamika kama AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Mpaka hivi sasa inavyofahamika ni kwamba mchezaji huyo anatamani sana kuendelea kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ligi hiyo Simba haishiriki tena. Hii ni mara baada ya Simba kuweza kuangukia nafasi ya tatu na kuweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, na ligi hiyo imeweza kumalizika kwa klabu ya AS FAR Rabat kuweza kumaliza nafasi ya pili. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kufanya vizuri kweli kweli katika msimu huu wa 2023-24 kumaliza nafasi ya pili, licha baada ya kunyang'anywa tonge hilo la kuchukua kombe la ligi la Morocco kwa tofauti ya pointi moja ambayo wameweza kulitwaa kombe hilo ni Raja Casablanca ambao wamemaliza wakiwa na pointi 72, huku FAR Rabat timu ambayo inanolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa Young African anayefahamika kwa jina la Al Nasri Nabi ambaye mpaka hivi sasa imekuwa ni mechi yake ya mwisho na timu hiyo imeweza kumaliza ikiwa na pointi 71 au kuweza kushindwa kulitwaa kombe hilo la ligi kuu ya Morocco kwa kukosa pointi moja tu, ambapo wapinzani wao Raja Casablanca wameweza kulitwaa kombe hilo kwa msimu mwingine ambao waliweza kulitwaa kombe hilo mnamo mwaka msimu 2019 msimu 2020. FAR Rabat ndio klabu ambayo HENOCK INONGA Baka ameweza kusaini nayo mkataba wa miaka miwili katika dirisha hili kubwa la usajili. Ni mlinzi wa kutegemewa kweli kweli katika kikosi cha mnyama mkali Simba Sports Club, ambapo mpaka hivi sasa wapo katika kuangalia namna gani wanaimarisha kikosi cha Simba Sports Club, na baadhi ya nyota mara kutokea kwa migongano ya uongozi katika klabu ya Simba Sports Club wanaondoka katika kikosi cha mnyama mkali au wana Msimbazi. HENOCK Inonga amesaini mkataba wa miaka miwili na timu ya FAR Rabat, ambapo mashindano hayo ya ligi kuu ya Morocco yameweza kumalizika, na punde si punde taarifa hizi zitaweza kutambulika kwa umma kwamba mchezaji huyo ambaye ni tegemezi kwa kikosi cha Msimbazi ameweza kuondoka katika kikosi cha wana Simba. E bwana, wewe kama ni mwana Simba, nini maoni yako, nini mtazamo wako kwa nyota huyu HENOCK INONGA Baka ambaye amefanya vizuri kweli kweli katika kikosi cha Msimbazi kuweza kuondoka katika viunga vya Msimbazi na kuelekea kule nchini Morocco katika timu ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco? E bwana, kama wewe ni mwana Simba kindakindaki, nini maoni yako, nini mtazamo wako kwa nyota huyu HENOCK INONGA Baka kuweza kuondoka katika kikosi cha Msimbazi mara baada ya kumalizika msimu huu 2023 na 24? Shuka hapo neno la kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi Nitakuja kuwapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.